Napenda kukushirikisha neno la Mungu ambalo litatuongoza katika maombi yetu ya wiki hii. Ujumbe unasema, kwa nini unamtolea Mungu vizuri lakini bado maisha ni magumu? Hili ni swali ambalo watu wengi tunajiuliza na ningependa kukushirikisha kidogo siku hii ya leo ili kwamba tuweze kupata pia nafasi ya kumuomba Mungu. Ziko sababu nyingi ambazo zinaweza zikasababisha mtu anamtolea Mungu vizuri na bado maisha yawe magumu. Na mojawapo ni kwamba watu mara nyingi tumekuwa ni watu ambao tunawaza mbona namuomba Mungu namtumikia Mungu vizuri, lakini kumbe hatujazingatia kanuni za msingi za uchumi wa kimungu. Kwa sababu ya kwanza ni kwamba huzingatii kanuni za uchumi wa kimungu. Katika uchumi wa kimungu hauhitaji uombe na kufunga peke yake na kumngoja Mungu na kusema namwachia Mungu. Watu wengi wana tabia kusema namwachia Mungu, lakini kimsingi unapoomba na kufunga unahitaji kupata maelekezo, mwongozo kutoka kwa Mungu kwamba ufanye nini ambacho kitakupa upenyo wa maisha yako. Katika kanuni za Mungu mojawapo ni bidii ya kazi. Kuna binti mmoja anaitwa Rutu. Tukisoma kitabu cha Rutu 2:5-7, Biblia anasema, kisha Boazi akamuuliza mtumishi aliyewasimamia wavunaji, na huyu je, ni msichana wa nani? Yule msimamizi aliyewasimamia wavunaji akajibu akasema, yule msichana Mmoabi aliyerudi pamoja na Naomi kutoka nchi ya Moabu. Naye akasema, tafadhali niruhusu kuokota masazo na kukusanya nyuma ya wavunaji kati ya miganda. Basi akaja naye ameshinda tangu asubuhi hata sasa, isipokuwa alikaa nyumbani kitambo kidogo. Tunaona huyu binti ambaye aliweza kusafiri pamoja na mama mkwe wake na kwenda kukaa katika nchi ile wakiwa katika hali ngumu ya umaskini ya kuanza maisha upya kabisa. Tunaona jinsi ambavyo alikuwa na bidii akiwa maskini ambaye anatakiwa apite nyuma wakati wenzake watu wakivuna kwenye mashamba, yeye anakuwa nyuma na ukota masazo. Alionyesha bidii ambayo yule msimamizi alipoulizwa na mwenye shamba alisema huyu binti ni wa fulani ambaye ana bidii ya kazi. Biblia inasema naye ameshinda tangu asubuhi hata sasa, isipokuwa alikaa nyumbani kitambo kidogo. Bidii hii ya kazi ilimpa sifa nzuri ambayo ukisoma habari hizi zaidi utaona kwamba mmiliki wa shamba lile alikuja kumuoa baadaye. Lakini cha kikubwa tunachojifunza ni bidii. Kuna watu hawana bidii, ni waombaji vizuri, wanamtumikia Mungu, lakini hawana bidii ya kazi. Kwa hiyo Rutu aliinuliwa kwa sababu ya bidii ya kazi. Lakini pia unaposoma Mithali 22 mstari wa 29, Biblia inasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyu atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Neno la Mungu linatuonyesha wazi kabisa kwamba watu wanaopandishwa vyeo, watu ambao wanapanda ngazi, watu ambao wanainuliwa, mara nyingi ni kutokana na bidii yao, si kwa sababu tu wamefunga na kuomba. Wanapofunga na kuomba na kuvunja kazi za Ibilisi, wanapaswa kuonyesha bidii ya kazi. Biblia inasema kwamba huyu mtu mwenye bidii katika kazi zake hatasimama kwa watu wasiojulikana. Huyu atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya wakubwa, atajulikana. Hili ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu pia. Lakini kanuni nyingine ni matumizi mazuri. Tito 3 mstari wa 14, Biblia inasema, watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda. Jambo jingine la muhimu sana ni kwamba watu wengi sana tunamwomba Mungu atubariki, lakini mara nyingi sana hatuna matumizi mazuri. Ni muhimu katika maisha yetu kumuomba Mungu pia katika baraka tunazozipata tuzitumie vizuri tukiongozwa na Bwana. Tusimuombe Mungu atuongoze tu kwenye kupata kipato kizuri, lakini atuongoze pia katika matumizi ya baraka anazotupa. Wakati mwingine Mungu anakata tamaa anapoona jinsi ambavyo fedha ulizomuomba akakupa kwa ajili ya jambo fulani, unaingiza kwenye mambo yasiyokuwa na maana na anasa zisizokuwa na maana, na hivyo kumfanya Mungu akate tamaa na wewe. Kwa hiyo tunaona pia neno la Mungu likitusisitiza kwamba watu wa Mungu tunatakiwa tuwe na matumizi mazuri ili tuwe na matokeo katika maisha yetu. Tuweze kuwa na mipango, tuwe na vipaumbele na tuweze kutambua kwamba tunaweza tukaishije kwa kiwango cha kawaida cha maisha kulingana na kipato chako bila kuiga mtu mwingine. Lakini kanuni nyingine pia ni kuweka akiba. Kuna watu ambao hawapendi kabisa kuweka akiba. Mithali 6 mstari wa 6 hadi wa 8, ukisoma pale Biblia inasema, ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Neno la Mungu limetuagiza pia kuwa watu ambao tunaweka akiba. Kuna watu ambao wameweka mkazo tu kwenye mikopo peke yake, lakini katika kila baraka wanazopata hawana mpango wowote wa kuwa na akiba. Na matokeo yake ni watu ambao maisha yao ni ya kushtukizwa na pesa taslimu kila wakati.
Lakini wangeweza kuweka akiba, na wakati mwingine kuna vitu ambavyo wangeweza kukwepa kukopa kama wangeweza kuweka akiba na kuwa na subira kwamba baada ya miezi 3, miezi 6 ndipo nitanunua kitu fulani. Lakini kwa vile hawako tayari kwa ajili ya hilo, basi wanajiingiza kwenye matatizo makubwa na kuwa na madeni yasiyolipika kwa sababu tu ya kushindwa kushika kanuni za Mungu. Mungu anatuagiza katika neno lake umuhimu wa akiba, na anasema kwamba kama hujui akiba, jifunze kwa sisimizi, jifunze kwa wadudu hawa ambao kama umeshindwa kufundishwa katika mifumo ya kawaida, basi jifunze kwa wadudu hawa ambao wanaweka akiba kwa ajili ya kipindi ambacho wanajua kunaweza kukawa na uhitaji mkubwa. Hiyo ilikuwa ni kuhusu kanuni za Mungu, kwamba kuna watu hawaangalii kanuni za Mungu za kuwa na bidii ya kazi, lakini pia kuwa na matumizi mazuri na kuweka akiba. Lakini jambo jingine ni maisha ya laana kwa kuto kumtii Mungu. Kuna watu ambao ingawa wanampenda Mungu vizuri, wanaishi maisha ya laana. Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Maana yake ni kwamba laana ikiwa na sababu inampiga mtu. Kwa hiyo usije ukafikiri wewe kuwa mtu wa Mungu tu kuna kusababisha usipate laana. Kama mtu wa Mungu lakini unaishi katika sifa za kulaaniwa, unaishi katika vigezo vinavyofaa kulaaniwa, unaangukia kwenye laana. Na ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 utaona kuna baraka na kuna laana, na ziko sababu zinazosababisha mtu hata kama ni wa Mungu aingie upande wa baraka au upande wa laana. Kumbukumbu 28 mstari wa 43 hadi 45 anasema, mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, nao utazidi kushuka chini. Yeye atakukopesha, wala wewe usimkopeshe. Yeye atakuwa ni kichwa, wewe utakuwa mkia. Na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza. Tunaposoma neno la Mungu tunaona kabisa kwamba mtu halaaniwi tu bila sababu. Biblia inasema kwamba unaweza ukaishi maisha ya laana kwa sababu huisikilizi sauti ya Bwana Mungu wako. Kuna mambo mangapi ambayo Mungu amesema na wewe, amekuelekeza kupitia neno lake, kupitia mahubiri, kupitia maono, kupitia ndoto, kupitia unabii, mambo mbalimbali ambayo kwa wakati ule ulipoyasikia uliogopa na kutetemeka na kusema Bwana ameniona na Bwana ananionya, lakini hukuyafuatilia. Matokeo yake unapopata shida, unapoamua uombe tu na kumlilia Mungu, unasahau kwamba kuna mambo uliagizwa na hukuyafanya. Biblia inasema kama Mungu alikuagiza na hufuati yale ambayo Mungu ameagiza katika neno lake, unakuwa upande wa laana. Na laana mojawapo ni kwamba mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako na utazidi kushuka chini. Wageni wanaokuja kuanzisha biashara karibu na wewe wanainuka, wewe unashuka chini. Na unaweza ukafikiri kuna mkono wa mtu, unaweza ukafikiri wakati wote ni nguvu za kichawi, lakini ukweli ni kwamba hujasimama katika kusudi la Mungu. Na Mungu ungefuatilia neno lake ungegundua kwamba Biblia inasema moja ya laana ni kwamba mgeni atainuka juu, wewe utashuka chini. Sio kwamba utabaki tu vile ulivyo, lakini kadiri anapopanda juu ndivyo unavyozidi kudidimia. Nasema yeye atakukopesha wala wewe usimkopeshe, yeye atakuwa ni kichwa, wewe utakuwa mkia. Hapa haina maana kwamba kukopa ni dhambi, lakini ukweli ni kwamba lazima ufike mahali na wewe uweze hata kuwa na kitu fulani katika maisha ambacho unaweza kumkopesha mtu mwingine, kwa sababu ni neno la Mungu limesema. Neno la Mungu linasema kwamba atakuwa kichwa, utakuwa mkia. Badala ya wewe kuwa kichwa, wewe utakuwa ni mkia. Anasema na laana hizi zote zitakujilia juu yako na kukuandama na kukupata hata uangamizwe. Kwa neno la Mungu limeziainisha laana nyingi mahali hapa. Na laana hizi Biblia inaonyesha wazi kwamba kama humtii Mungu katika yale aliyozungumza na wewe ambayo unayajua waziwazi alikuelekeza nini, Biblia inasema kwamba laana hizi zitakufukuzia na zitakupata. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema all these curses shall come upon you and pursue and overtake you. Sasa inafika mahali laana zinakukimbiza mpaka zinakuovertake. Hii yote ni kwa sababu kuna tatizo fulani mahali fulani mbele za Mungu. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yetu kujitafakari pia, badala ya wakati wote kulaumu watu, kulaumu serikali, kulaumu ndugu, kulaumu marafiki. Ufike mahali wakati mwingine utafakari neno la Mungu kwamba ni mahali gani pengine umeiacha njia. Lakini jambo jingine, unatoa sadaka katika madhabahu zisizo sahihi. Kumbukumbu 12 mstari wa 13 anasema ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo. Jambo jingine ni kwamba umekuwa ni mtu ambaye unatoa sadaka bila kuelewa kwamba unajiunganisha wakati mwingine na madhabahu usizozielewa vizuri. Kuna watu wengi wamekuwepo, watumishi wengi ambao wametanguliza fedha Kuliko wito, ambao katika kila jambo wanachohitaji ni fedha, mpaka kupangia watu kabisa. Na wewe umekuwa mara nyingi sehemu mbalimbali ukitoa, unahama, unaenda kanisa lile tena, unajiunganisha na madhabahu zile, unahama lile, na wala uchukue hatua yote ya kuvunja maagano kule ulikotoka, na pengine hata una mamlaka ya kuvunja maagano hayo. Kwa hiyo unabaki ukikamatwa na madhabahu nyingi za kichawi, za kishirikina, na kukusababisha kwamba katika maisha yako usifanikiwe. Wakati mwingine ulijiunga na imani fulani ikakupa kiapo kabisa kwamba utakapoondoka mahali pale, utakapopingana na madhabahu ile utalaaniwa, utakuwa na maisha magumu, na ukakubali, na baadaye ukagundua kuna matatizo pale, ukajiondokea kimya kimya tu, ukuchukua hatua zote za kimaombi za kutafuta watumishi wa Mungu wanaojua jinsi ya kubomoa madhabahu na kuvunja madhabahu na kuvunja maagano kama hayo. Unajikuta hata uende wapi, unaendelea kufukuziwa na laana zile na mikosi na matatizo mbalimbali. Haya ni muhimu sana kuelewa, maana Mungu amesema ujihadhari. Usifikiri ni kitu cha kawaida tu kutoa sadaka tu mahali popote. Biblia inasema usitoe sadaka zako mahali popote unapopaona, kwa vile unaona watu wanaimba, kwa vile unaona watu wanasifu. Penda kuhoji vizuri, kujua madhabahu. Mara nyingi tuna tabia kuuliza mchungaji wa kanisa au nabii wa kanisa au jina la dhehebu. Lakini nataka nikuambie, huu si wakati wa kuangalia jina la mtu, jina la mtumishi wala jina la dhehebu. Ni wakati wa kuuliza madhabahu iliyoko mahali pale. Paulo alipozunguka katika maeneo yale hakuangalia majina ya dini, aliangalia madhabahu, akaona madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Ni vizuri utambue madhabahu ambayo unafanya kazi mahali hapo, kama ni madhabahu sahihi, kama ni madhabahu sahihi ambayo inaweza kukutoa na kukufikisha mahali fulani. Usifikiri ni kuingia tu ibada na kutoka. Kuna madhabahu iliyoko mahali ambayo inategemea kwamba ni madhabahu ya aina gani. Lakini pia unakula vyakula na sadaka za kishetani. Hili nalo ni tatizo pia. Wakorintho wa kwanza 10:20 na 21 anasema, sivyo lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Wakati mwingine umekuwa ukila vyakula vya kishetani. Kila sherehe unayoalikwa hata huulizi kwamba ilikuwa ina msingi gani na ikoje, unaingia tu kwenye sherehe zile. Wako watu ambao wakati mwingine wanapohitaji kukamata uchumi wa watu wanapenda kuandaa sherehe na kuwaalika, na wewe unaweza ukafikiri unasaidiwa tu, ni kitu cha kushukuru, na matokeo yake unajikuta kwamba unaendelea kuwa chini yake siku zote. Na yule mtu utakachojiuliza ni kwamba siku ukiandaa sherehe wewe ukimwalika, yeye hawezi kuja, ingawaje amewakusanya wote akawashirikisha kwenye sherehe ile. Na kuna maneno ametamka kwamba yeyote atakayekula sadaka ile, maana hakutoa tu chakula cha kawaida, ni mboga ya sio mboga ya kawaida tu. Kuna maneno ametamka, akaambiwa baada ya sadaka hii kwenye miungu yake, sasa hakikisha unawapa watu wa ile nyama hii na watakuwa chini yako daima. Na ndio maana maisha yako yamekuwa duni wakati wote. Na Kutoka 34:15 anatuambia pia kwamba usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Neno la Mungu linaonyesha hapa kitu cha muhimu sana. Tunakumbuka jinsi ambavyo watumishi wa Mungu kina Danieli walipoambiwa wanatakiwa walishwe chakula vizuri ili wapendeze, ili wafanye kazi ikulu, jinsi ambavyo walipogundua chakula kile kinapitishwa kwenye miungu kwanza na kishatolewa kwenye miungu ndipo wanapewa wale. Alikataa akasema, sisi tuko tayari kula mtama na maji na Mungu atatusaidia tuwe na afya njema. Alikataa. Lakini wewe umekuwa ni mtu ambaye unashiriki vyakula vya aina nyingi sana. Sherehe nyingi unafikiri ni kitu cha kawaida, hata hujui zina maana gani. Zingine hata zinapingana na imani yako kabisa. Na kwa kufanya vile unajiingiza katika maagano na katika madhabahu ambayo inakamata uchumi wako, inakamata maisha yako, unajikuta kwamba hupotoki kwa namna yoyote. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako uwe mwangalifu. Anasema usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ambao wametoa sadaka kwa miungu, wewe ukaita fikiri ni sherehe tu ya kawaida, ukaila sadaka yake. Unapoila unakamatwa na maagano yao na unakuwa chini yao, na yale walioyatamka yanatimia katika maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako kuwa mwangalifu, kutokuwa mtu ambaye unarahisisha mambo kwa kudhani tu kwamba kwa sababu umeomba, umetakasa, basi unakula. Vitu vingine havitakasiki. Labda nikuambie tu wazi kwamba kuna vitu unaweza ukavitakasa kwa sababu vilichafuka tu, lakini kuna vitu vyenyewe ni uchafu tayari. Huwezi kutakasa kinyesi. Na kama ambavyo huwezi kutakasa kinyesi bali unakitupa, kuna vitu havitakasiki kwa namna yoyote, kwa sababu tuliambiwa tusile vitu hivyo. Kwa Mungu akusaidie ili uweze kuchukua hatua ya imani na uweze kuwa makini katika maisha yako. Usitumie jina la Bwana bure kwa kutakasa vitu ambavyo havitakasiki bali vinahitajika kuepukwa kwa namna yoyote ile. Hebu tuombe pamoja maombi haya. Sema, Ee Mungu, Naomba uniwezeshe kuzingatia kanuni za uchumi wako ili nisiombe tu bila kuzifanyia kazi. Baba, katika jina la Yesu, msaidie ndugu huyu aweze kuelewa kwamba kanuni za Mungu ambazo zipo katika neno lake zinapaswa kufuatiliwa, na kwa njia hiyo ndio peke yake tunaweza kupenya katika maisha yetu. Amekuwa ni mtu anaomba tu kwamba Mungu msaidie, lakini hazifanyii kazi zile kanuni ambazo Mungu ameagiza kwamba tuwe na bidii. Unaweza ukakuta jinsi ambavyo Mungu katika maisha ya huyu ndugu amekuwa hana bidii, anachelewa kuenda kwenye kazi zake, anaondoka mapema, anapiga soga tu, hafanyi kazi kwa bidii, lakini anataka Mungu umuinue kwa sababu tu yeye ni mtoto wako. Msaidie kutambua kwamba wewe unaangalia kanuni zako na hata siku moja utakuwa kinyume na neno lako. Msaidie Bwana Yesu kujitambua katika hili, katika jina la Yesu. Sema tena, ee Mungu, naomba uniwezeshe kusikiliza sauti yako na kufanya maagizo yako ili nisiishi maisha ya laana. Baba, katika jina la Yesu, msaidie ndugu huyu. Kuna mambo mengi umesema naye, ameshiriki semina na makongamano mengi, ameshiriki ibada nyingi, amepata maneno mengi ya Mungu aliyothibitisha kwamba ni wewe umesema naye, lakini mambo yale yote hayatekelezwi wala hayafanyii kazi, na wakati huo huo anakuja kwako akitaka umsaidie. Mkumbushe Bwana Yesu achukue hatua, maana shetani kama mshitaki wake amekuja mbele zako mara nyingi akisema huyu hawezi kubarikiwa hata siku moja, kwa sababu yuko upande wangu. Msaidie Bwana ajitambue kwamba anapaswa kusimama imara na kuhakikisha kwamba shetani hapati mashtaka yenye haki katika maisha yake, ili aweze kusimama katika kusudi lako na ili aweze kufanikiwa katika jina la Yesu. Sema tena, ee Mungu, naomba unifunulie madhabahu sahihi ya kutolea sadaka yangu ili nisiingizwe katika maagano ya kishetani. Baba, katika jina la Yesu, msaidie ndugu huyu ambaye ametoa sadaka katika madhabahu nyingi na katika madhabahu zingine ni za shetani ambazo zimemkamata na kummaliza na kumdhoofisha kabisa, na kwa namna hiyo anajiuliza kwa nini. Mfungue macho Bwana, tambua kama iko madhabahu yoyote ambayo imekamata uchumi wake alipojiunganisha nayo kwa sadaka zake, ili Bwana avunje na kuharibu kwa damu ya Yesu. Lakini pia mfunulie, tambue madhabahu sahihi ambayo inatambulika mbinguni, ambayo kweli fedha zile na sadaka zile zinatumika kwa kazi ya Mungu na hazitumiki katika maisha ya anasa na maisha ya kishetani na kuunganishwa na malango ya kuzimu. Mungu utamsaidia na kumtia nguvu aweze kuchukua hatua hii katika jina la Yesu aliye hai. Sema tena, ee Mungu, naomba uniepushe na vyakula vya mapepo ambavyo haviwezi kutakaswa bali vinatakiwa kutupwa. Baba, katika jina la Yesu, msaidie ndugu huyu aweze kuchukua hatua, Bwana wa majeshi, ya kutambua vyakula vya kimapepo na kuweza kuviepuka, ambavyo Mungu mara nyingi amerahisisha na kujaribu kuvitakasa. Vitu ambavyo vitakasiki vinatakiwa vitupwe. Mfunulie Bwana, msaidie na kuweza kujua namna anavyoweza kuepuka, hata kama atalaumiwa, hata kama atapewa majina, lakini atambue kabisa kwamba kwa kufanya hivyo ameitii sauti yako. Naamini Mungu aliyejaa neema utamsaidia na kumponya katika hili kwa jina la Yesu. Amen.